Habari za CTM ukisomewa naye Morris Mapesa naye Vanessa. Kwa habari zinginezo bonyeza 336 336 au tufuate katika mtandao yetu ya kijamii @CTM.
Naam, shukrani sufufu ndugu mpenzi mtazamaji kwa kuweza kuzidi kutegea runinga yetu ya CTM hapa katika runinga ya CTM, ikiwa ni siku ya Ijumaa, tumeweza kuandalia mengi yakiwemo siasa, michezo na hata pia ile ya kielimu. Lakini kabla ya hayo tuanze kwa vidokezi. Jina langu ni Morris Mapesa, nikiwa na mwenzangu
Vanessa. Mtihani kuanza wiki ijayo, wanafunzi kwenda Nandi, vimbwende vya maisha, siasa katika shule ya Mtakatifu Columbans, vijana Gen Z kusababisha mawaziri kufutwa kazi, na mwisho mahojiano kati ya rais na mwanahabari wetu. Tuanze kwa
Karibu kwa habari kamili. Mitihani kuanza wiki ijayo katika shule ya Mtakatifu Columbans. Mwanahabari wetu Mary Wanjiru alikuandalia habari hiyo kwa kina.
Ilikuwa ni siku ya Jumanne ambapo wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi kidato cha tatu wa shule ya Mtakatifu Columbans waliweza kupata matokeo yao wa mtihani wa katikati wa muhula, ila matokeo hayo hayakuwafurahisha walimu, huku wakiwaomba wanafunzi wajifunge nira ya masomo. Pia wanafunzi wa kidato cha nne wakijiandaa kufanya mtihani wao wa wiki ijayo siku ya Jumanne, wakiombwa na mwalimu mkuu watie bidii, ama kwani hao ndio kioo chetu cha wiki mwaka huu. Nikiripotia runinga ya CTM, jina langu ni Mary Wanjiru.
Wanamuziki kwenda Nandi hapo kesho na Del Juma.
Wanamuziki wa Mtakatifu Columbans wamejiandaa kwenda katika mashindano kule Nandi. Wanafunzi hao wameweza kufanya mazoezi kwa bidii ya mchwa, kama walivyosema wahenga, bidii hukupa nguvu na uvivu hukufanya mtumwa. Kwetu sisi ni kuwatakia heri njema kwa mashindano hayo. Nikiripotia runinga ya CTM, jina langu ni Del Juma.
Huku siasa katika shule ya Mtakatifu Columba zikinoga hapo siku ya jana, tapata habari zetu kutoka kwa mwanahabari wetu Samuel Kahush.
Ni nani asiyejua kuwa siku ya jana ilikuwa siku ya uchaguzi katika shule ya Mtakatifu Columbans?
Mtakatifu Columbans wamejiandaa kwenda katika mashindano kule Nandi. Wanafunzi hao wameweza kufanya mazoezi kwa bidii ya mchwa, kama walivyosema wahenga, bidii hukupa nguvu na uvivu hukufanya mtumwa. Kwetu sisi ni kuwatakia heri njema kwa mashindano hayo. Nikiripotia runinga ya CTM, jina langu ni Del Juma.
Huku siasa katika shule ya Mtakatifu Columba zikinoga hapo siku ya jana, tapata habari zetu kutoka kwa mwanahabari wetu Samuel Kahush.
Ni nani asiyejua kuwa siku ya jana ilikuwa siku ya uchaguzi katika shule ya Mtakatifu Columbans, ambapo tuliona wanafunzi wakijiandaa kwenda kupiga kura kuanzia mwendo wa saa 4. Kwa hakika kura hizo zilikuwa salama, hakuna wizi wa kura ambao uliweza kupatikana. Lakini cha ajabu kilichoshangaza walimu ni kuwa wanafunzi wengi waliweza kuharibu kura zao na wengine hata kujificha kutokujitokeza kupiga kura siku ya jana. Naye serikali ya Rajab Abdalla ikitarajiwa kuanza kazi siku ya Jumatatu, ni matumaini ya wanafunzi kuwa serikali hiyo inaenda kufanya kazi njema na kuweza kutimiza maagizo waliyoyatoa, ikiwemo Morris aliweza kuahidi mambo kadhaa. Wanafunzi wanajiuliza, je, ataweza kuyatimiza? Lakini wacha tungoje. Nimekuwa wako Samuel Kahush nikiripotia runinga ya CTM.
Naam, katika siasa nazo katika shule ya Mtakatifu Columbans baada ya kuweza kuchagua waziri mpya wa elimu hapo jana, wakivuta wengine katika serikali. Hivyo basi, naam, tupate habari za vibwende. Mwanahabari wetu Steven James alikuandalia hayo kwa kina.
Naam, hapo tarehe 42 mwezi wa 13 mwaka 3020, huzuni ulitanda miongoni mwa wakulima baada ya msanii Erupe na DJ Mule kunaswa kwa kanda za video za CCTV wakirombosa hovyo hovyo kwa maandamano ya majenzi.
Aidha, wawili hao walinaswa na walichukuliwa moja kwa moja na wanapolisi hadi kituo cha kupangisha magari. Nikiripotia runinga CTM ni Steve Simple Boy.
Mahojiano kati ya rais na mwanahabari wetu Elias Fadhili.
Naam, tumeweza kukuandalia mahojiano kati ya CTM na rais wetu kwa njia ya simu.
Hello?
Hello, tunaomba kujua jina lako bwana rais.
Mi naitwa William Ruto. Ongea na nani?
Unaongea na Elias Fadhili kutoka CTM stesheni ya kimataifa. Kuna jambo gani kwa vijana wa Gen Z?
Wanataka ati wapange maandamano na fujo. Hiyo ni kutubeba ufala. Sasa nyinyi wangwana, si tuheshimiane kidogo? Nyinyi mumepanga mambo yenu, mumepanga mambo ya familia zenu, ndugu zenu, dada zenu, watoto wenu, alafu mnataka kupeleka watoto ya Wakenya wengine kwa maandamano? Ah, bana, hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana, hiyo haiwezekani hiyo.
Na ule kijana alitaka kuenda maandamano alikuwa wapi?
Kitale. Alikuwa anataka kwenda maandamano, alafu akasema alikuwa anasema sasa huyu Hasla anatuambia ati atatuletea pikipiki inatumia stima. Sasa hii ya stima kweli, mnaona hii ya stima itaweza hata kutembea kilomita 1?
Na jana tumeona umeweza kuvunja mawaziri wako wote. Pastor Ng'ang'a alikuwa na haya ya kusema.
Thank you very much, Your Excellency, for kicking these people out. I don't know kwa nini hukufukuza ule alisema tunatumia simu ya nini. Sijui kama ameenda.
Huyo alikuwa ni mbunge.
Nilifikiri ni minister, angeenda tu. Kama ni mbunge ule wachana naye. Mbunge na wachana na mbunge tu. Tulikuwa tunataka hawa wakubwa wakubwa. Tumegonga wangapi?
Wote.
Tumegonga ngapi?
Wote.
Wote? Hata Kindiki?
Yeah. Na nikiripotia runinga ya CTM, niite Elias Fadhili.
Naam, katika runinga yetu ya CTM pia tuna la ziada, ila tunakuacha ukitafakari ya babu ikisema ya kwamba hapo awali palikuwa na askari wakifuata mwizi mmoja aliyekuwa ameiba katika serikali. Katika nyakati hizo akakimbia makaburini na kuweza kulala juu ya kaburi na suti nyeusi. Baada ya kulala hapo, askari wakamfika pale pale na kuweza kujaribu kumnyakua, na akasimama na akasema, "Pia mimi nimetoka ndani tu kupumzika na kuota jua." Askari wakatoka mbio na kumwacha mwizi. Sina la ziada, ila kukushukuru kwa kusema shukrani sufufu kwa kuwa nasi katika runinga ya CTM. Unaweza kututafuta katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube. Yote ni @CTM. Jina langu ni Morris Mapesa, nikiwa na mwenzangu
Vanessa.